Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Benki ya NMB imedhamiria kuwawezesha wakulima nchini kwa kuwapatia mikopo inayolenga kuiongezea thamani sekta hiyo ambayo ni tegemezi kwa uchumi wa taifa. Hayo yameelezwa na Kaimu Mkurugenzi Mtendaji wa NMB Philbert Mponzi wakati wa kuingia makubaliano na Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania. Katika makubaliano hayo, NMB imetoa shilingi 9.5 bilioni kama mkopo kwa wakulima wa korosho 2997 wa mikoa ya Lindi, Mtwara, Ruvuma na Pwani kwa ajili ya manunuzi ya pembejeo.
Makubaliano ambayo tumewapatia mikopo wakulima wa korosho kwa ajili ya kununua pembejeo. Kwa hiyo tunaliona bado ni zao la korosho, ni zao ambalo ni la muhimu sana kwa Tanzania, na tunajua msimu sasa unakwenda kuanza, na kwa kutambua hilo benki ya NMB kwa kushirikiana na TADB katika tu hii miezi miwili tayari tumeingiza NMB imeingiza bilioni 9.5 na wakulima zaidi ya 2500 wamefaidika na mikopo hiyo. Na katika mahusiano hayo benki, tunashukuru Benki ya Kilimo ambayo imetuwezesha, imetupa garantia ya 50% katika kutoa hiyo mikopo. Na tunajua serikali inaangalia namna ya kusupport pia korosho katika msimu ujao, na inawezekana labda ikatumika mfumo wa stakabadhi mazao ghalani. Na sisi kama benki ya NMB tunasema tutaendelea kushirikiana na benki ya TADB, lakini pia na serikali kwa ajili ya kuendeleza hii sekta ya korosho.
Naye mkurugenzi wa TADB Japhet Justin ameeleza namna benki hiyo inavyoshirikiana na benki za biashara kuwawezesha wakulima kupata mikopo.
Pale ambapo tumeona kwamba mabenki yanaogopa kwenda au yanasita kwa sababu ya kuona kwamba kuna majanga makubwa ambayo yanaweza kusababisha hasara kubwa, sisi kama Benki ya Maendeleo ya Kilimo tunasema kwamba uwepo wa mabenki haya ya biashara maeneo ya karibu na wakulima, tunaamini ni fursa kubwa kwetu sisi kushirikiana nayo na kuweza kufanya mapinduzi haya makubwa. Kwa jumla mpaka sasa tumekwisha kutoa zaidi ya bilioni 19.7. Hii imeenda kwenye haya mabenki mengine manane, lakini sehemu kubwa ya pesa hii kama tulivyokwisha kusema, NMB amekwisha kutumia pesa nyingi zaidi ambayo tofauti na hii bilioni 9 ukiweka kwa jumla inafika zaidi ya bilioni 14 kwa huduma zingine ambazo tumeshirikiana nao. Kwa hiyo tunaangalia kwamba fursa hii tunatamani kuipeleka kwa wakulima wote wadogo wadogo nchi nzima, na nafasi hii ya kuendelea kukutana na kushirikiana, tunaamini pale mabenki yanapokuja kwa pamoja urahisi unakuwa mkubwa zaidi.
Akizungumzia hatua hiyo, Naibu Waziri wa Kilimo Hussein Bashe amepongeza jitihada zinazofanywa na benki ya NMB na kuziomba taasisi nyingine za fedha kuongeza mikopo kwenye sekta ya kilimo.
Kabla korosho hii haijauzwa, kuna ambao walikuwa hawajapata fedha za kuweza kununua pembejeo kwa ajili ya zao ambalo tunatarajia kuanza kulipata kuanzia mwezi wa 10. Kwa hiyo mabenki yamekuja pamoja na programs zinazofanywa na taasisi zingine, lakini mabenki yamekuja pamoja kupitia TADB, na TADB imeweza kugarantii hii mikopo inayoenda kwenye korosho kwa 50% ili NMB aweze kuwakopesha. Kwa hiyo mkulima akikopeshwa shilingi 100, shilingi 50 imekuwa covered na Tanzania Agricultural Development Bank ili kumpunguzia riski huyu commercial bank na kumpa confidence kwenda kumkopesha mkulima. Kwa hiyo imefanyika hii kwenye zao la korosho. Mmeona kwamba safari hii tumekuwa kidogo na mtikisiko vile vile kwenye zao la pamba. Tumejadiliana, tunatengeneza utaratibu ambao benki hizi za kibiashara zitakuja pamoja kuweza kumkopesha mkulima pale ambapo kunatokea delayment kwenye soko ama kunapotokea matatizo katika soko. Kwa hiyo mimi niwashukuru kwa hii project ambayo tumefanya kwenye korosho. NMB peke yake wameweka 9.5 billion shilling ambazo 50% ya hizi zimekuwa covered na
Subscribe MCL Digital.